Yes, hizi ni stori za kimataifa kutoka hapa Global TV. Jina langu ni Kisa Daniel. Na leo nataka nikusimulie au nikueleze kuhusu ajali ya ndege iliyotokea mnamo Machi 10 mwaka 2019, ajali ya ndege iliyotokea huko nchini Ethiopia. Ajali hiyo ilihusisha Ethiopian Airlines ambayo ni shirika la ndege ambalo lina makao makuu kwenye uwanja wa ndege wa Bole mjini Addis Ababa na hufanya safari zake zaidi ya miji 50 duniani. Shirika hilo lilianzishwa Disemba 21 mwaka 1945 na kuanza safari zake Aprili 8 mwaka 1946. Ethiopian Airlines ilianzishwa na Haile Selassie mnamo Disemba 29, 1945 kama ambavyo nimekujuza, ingawa ilitegemea marubani na wafanyakazi kutoka Marekani, lakini baada ya miaka 25 ilianza kuajiri wafanyakazi kutoka katika nchi hiyo, yani inamaanisha Ethiopia. Kutokana na rekodi za mtandao Aviation Safety, ndege 61 za shirika hilo zimepata ajali katika kipindi cha miaka 64. Na miongoni mwa ajali za ndege ambazo zilihusisha ndege kutoka kwenye shirika hilo ni pamoja na ajali iliyotokea mwaka 2010 baada ya ndege moja kuanguka katika bahari ya Mediterania na kusababisha vifo vya watu 90. Lakini hivi karibuni imeanguka ndege nyingine aina ya Boeing 737 ambayo imeanguka Machi 10 mwaka huu majira ya saa 2:44 kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa na abiria 149 pamoja na wahudumu 8 ambao jumla ni watu 157 waliokuwa wakitoka Addis Ababa, Ethiopia na kuelekea huko jijini Nairobi, Kenya. Ndege hiyo ilikuwa imenunuliwa miezi 4 tu iliyopita na ilidondoka dakika 6 baada ya kuruka katika uwanja wa ndege huko nchini Ethiopia. Na mkurugenzi mtendaji wa Ethiopian Airlines aliwaambia waandishi wa habari kuwa ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria 30. Ndege hiyo ilikuwa imebeba raia wa nchi 33 ikiwa pamoja na raia wa nchini Marekani, China, Australia, Ujerumani, Kenya pamoja na nchi ya Ethiopia ambao wote walifariki dunia katika ajali hiyo. Rubani wa ndege hiyo ambaye naye alifariki katika ajali hiyo alikuwa anatambulika kwa jina la Yellow Getachew Mulugeta, ambaye ama kwa hakika alijitahidi kwa bidii zote kuokoa ndege hiyo lakini ilishindikana. Na rubani huyo amefanya kazi ya urubani kwa miaka 9, yani toka mwaka 2010 amekuwa rubani akirusha ndege hizo katika shirika hilo. Lakini siku ya tukio alijitahidi sana kurudisha ndege hiyo katika uwanja baada ya hitilafu ya hiyo ndege kutokea akiwa angani, lakini ilishindikana na ndege hiyo kuanguka. Lakini mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Antonio Mavropoulos, huyu kutoka nchini Ugiriki, alichelewa dakika 2 tu uwanja wa ndege na hivyo ndege hiyo ilimwacha, na tunaweza tukasema ilikuwa ni bahati yake kwa sababu pengine angekuwepo kwenye ndege hiyo naye angekuwa miongoni mwa wale ambao wamepoteza maisha. Na kutokana na ajali hiyo, viongozi mbalimbali kutoka duniani wametoa pole zao za dhati kabisa kwa raia wa Ethiopia, na mmoja wa waliotoa salamu hizo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Jina langu ni Kisa Daniel, endelea kufuatilia Global TV, tuko tukiendelea kukuletea stori zote za kimataifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.